وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tukiwa katika mwendelezo wa kuzitaja baadhi ya bid'a zinazofanyika kwenye mazishi chini ya anwani ziyaratul qubur, kuyatembelea makaburi, ikiwa kusudio ni kuzitaja baadhi ya bid'a zinazofanyika kwenye kuyatembelea makaburi. Na leo tunaanza na bid'a nambari 196, wa hiya qawlu Sheikh rahimahullahu ta'ala: alimtina'u min istidbari aljiha allati fiha ba'd as-salihin. Katika yale ya bid'a yanayofanyika makaburini ni watu kujizuia kuupa mgongo upande ambao kuna makaburi ya waja wema, ya wale wanaodhaniwa kuwa ni wema. Pale wanapokwenda makaburini kuyatembelea makaburi, jambo ambalo ni sunna, lakini katika miko wanayojiwekea, na ni bid'a kujiwekea miko ya sampuli hiyo, kwamba wanachunga kadri inavyowezekana pale makaburini. Kama kuna makaburi ya hao wanaodhaniwa kuwa ni wema zaidi, basi iwe itakavyokuwa, lakini yasikae au yasiwe nyuma ya migongo ya hao waliokwenda kutembelea makaburi. Kufanya hivyo ni bid'a, kwani sharti hii haipo katika kuyatembelea makaburi. Kadhalika qasdu quburi al-anbiya'i was-salihina lid-du'a'i 'indahum rajaa al-ijaba. Katika bid'a vile vile kuyakusudia makaburi ya manabii na waja wema kwa lengo la kuomba huko makaburini, kwa matarajio kwamba dua inayoombwa kwenye makaburi ya waja wema ikiwa ni pamoja na mitume, dua hiyo inajibiwa. Hayakuwa hivyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban kuna maeneo ni nyeti mtu kuomba dua anapokuwa maeneo hayo, kuna nyakati ni nyeti, kuna baadhi ya hali mtu anapokuwa katika hali hiyo dua inakuwa rahisi kujibiwa, kama vile msafiri, maeneo kama vile maeneo ya khairi na taa. Lakini makaburini si sehemu ambayo tumeelekezwa kwamba tuyakusudie maeneo hayo kwa lengo la kwenda kujiombea mambo yetu mbalimbali, bali tunayoyaomba kule ni yale ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wanachokifanya ahlul bid'ah wanapofika mfano kwenye kaburi la mtume au la mja mwema yoyote, kwa yule anayedhaniwa kuwa ni mwema, wanafanya ni fursa ya kuomba maeneo hayo, kujiombea mambo yao wanayoyataka, wakitaraji kwamba madamu hapa kuna mja mwema, basi inakuwa ni vyema kuomba dua na kujibiwa inakuwa ni wepesi. Hapana, kufanya hivyo ni bid'a. Kadhalika miongoni mwa bid'a nambari 198, qasduha ay alqubur lisalati indaha, kuyakusudia makaburi, kwenda makaburini kwa lengo la kuswali huko makaburini. Kufanya hivyo kadhalika ni bid'a. Kadhalika miongoni mwa bid'a qasduha lisalati ilaiha, kwenda makaburini kwa lengo la kuswali kwa kuyaelekea makaburi. Kuna ile kuswali ndani ya makaburi kabisa, eneo la makaburi, lakini kuna mwingine anakwenda lengo ni kwamba makaburi yawe mbele yake, alafu aswali akiwa ameelekea makaburi. Taban hawa wanakuwa na itikadi mbalimbali, lakini kufanya hivyo kadhalika Ni bid'a kwa sababu makaburini si sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kuswaliwa, bali kule ni mavani, watu wanazikana tu. Kwa hiyo kufanya makaburini ni sehemu ambayo mtu anakwenda kuswali swala maalum ili labda aombe maombi maalum, laisa al-amru kadhalik. Bid'a nambari 200, qasduha lidhikri walqiraati wasiyami wadhabhi, kwenda makaburini kwa lengo la kuleta nyiradi mbalimbali, kusoma, kufunga pamoja na kuchinja. Watu wanakwenda makaburini kwamba leo tutakuwa na nyiradi, tutakuwa na dhikri kwenye kaburi la sharifu fulani. Kwa hiyo watu mguu mosi, mguu pili mpaka kaburini. Inawezekana wanalizunguka kaburi au wanazunguka pembeni ya kaburi, wanaanza nyiradi zao. Na tumeona makubwa zaidi ya haya. Kuna muda fulani, sikumbuki ni nchi gani, ni Tanzania au ni wapi, kuna video clip ilikuwa inaenea ikionyesha kundi la watu wako kwenye makaburini, wamezunguka hivi duara, wanapiga dufu. Na inawezekana labda lilikuwa ni kaburi la sharifu au mtu mfano wa huyo, iwe itakavyokuwa. Tari lenyewe kupiga na wanaume ni bid'a, lakini likapelekwa tena makaburini, dhulumatun ba'daha fawqa ba'd, kiza juu ya kiza. Bid'a 201, at-tawassulu ila Allah ta'ala bil maqburi, kumuomba Allah azza wa jalla kwa kutawassal kupitia maiti. Yani maiti anakuwa kama vile mtukati baina ya muombaji na Allah. Inawezekana kwa kusema, ewe Allah, kwa heshima ya sharifu aliyezikwa hapa, naomba unitatulie 1 2 3 4 5, na maneno mfano wa hayo. Hii ni bid'a, lakini ni bid'a ambayo inapelekea katika ushirikina. Na tabani hizi bid'a alizozitaja ametumia tu neno bid'a, lakini kuna baadhi ya bid'a zinaingiza katika ushirikina kabisa, ikiwemo hii ya kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia yule aliyezikwa kaburini. Na mara nyingine ni kama vile anaagizwa huyo maiti, sharifu fulani, naomba unitatulie jambo fulani au niombee kwa Allah, na mtu amekufa ana tani ya mchanga juu yake, lakini anaombwa. Bid'atun shirkiya. Al-iqsamu bihi ala Allah, kuwapa kupitia huyo aliyezikwa. Kuwapa, al-iqsamu bihi ay bil mayyiti ala Allah ta'ala, mtu anaapa kupitia jina la maiti au heshima ya maiti kwa Allah azza wa jalla. Na sisi tumeelekezwa tunapoapa tuwape kwa majina ya Allah, kama vile wallahi au wabillahi watallahi, na mfano wa viapo ambavyo lafdhi zake zimethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni bid'a, kadhalika ni bid'a ya kishirikina, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anasema man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, yoyote anayetaka kuapa basi aape kwa jina la Allah au anyamaze. Bid'a ya 203, an yuqala lilmayiti au alghaib min alanbiya'i was-salihin ud'u Allah au is'al Allah ta'ala. Ni watu kusema kumwambia maiti au mtu ambaye hayupo. Hii ni tawassul yani almamnu', ni aina ya tawassul ambayo haifai. Aambiwe maiti pamoja na kuwa hasikii tunachomwambia, au yule ambaye hayupo kabisa. Sio kwa njia ya simu kwamba mtu anasema tu labda amesikia huko Maka kuna sharifu fulani, yeye yuko hapa banda mbili, anasema sharifu fulani niombee kitu fulani. Sio kwamba anampigia simu, anasema yule sharifu atasikia tu. Masharifu anasikia kutoka mbali, Allah kawapa karama. Na haya tunayoyasema mnaweza mkaona vitu vya ajabu, lakini nilishawahi kueleza kwamba kipindi fulani tuliwahi kukutana na kijana mdogo, nafikiri kati ya miaka 10, 11, 12, tukiwa tunasoma tahfidh Kenya. Kijana alikuwa ametokea hiyo miji yenye masharifu huko Kenya kuna miji kule ya masharifu inajulikana. Sasa wanafunzi wamekaa kama wanafunzi katikati ya story zile zungumza, wakamtaja sharifu fulani na baadhi ya mambo alionayo. Yule kijana mdogo wa umri huo akatwambia nyamazeni. Kwa nini? Anawasikia. Mtoto mdogo huyu, yani kalelewa katika misingi gani? Kwamba huyu sharifu mkimsema vibaya anawasikia. Sasa kama malezi ni haya, huyu hata akiwa mtu mzima vitu kama hivi kwake si vinakuwa vyepesi? Kwamba sharifu niombee, si anamsikia? Ina maana huko aliko sharifu atamwombea. Hakika haya ni malezi ya kishirikina, haya ni malezi ya kishirikina. Kwa hiyo katika mambo ya bid'a, yuqala lilmayit au alghaib min alanbiya'i was-salihin, ni pasemwe kuambiwa maiti au yule ambaye hayupo katika manabii au waja wema, ud'u Allah au is'alillah ta'ala, kwamba muombe Allah, fanya dua, yani unamuelekeza aliye mbali na wewe. Taban kama unayemwambia hivi anakusikia kwa namna yoyote, iwe ni kwa simu au unaye ana kwa ana, kwamba niombee dua, laisa fi dhalika bas. Japo asili ya dua kila mtu anajiombea mwenyewe, lakini yule ambaye anadhaniwa kheri hakuna ubaya kuambiwa e bwana tuombee dua, kama ambavyo wakati wa masahaba walikuwa panapotokea ukame wanamwambia mtume aombee dua, lakini baada ya mtume alayhi salatu wasalam kufariki wakaenda kwa Al-Abbas. Umar ibn al-Khattab akamwambia radhiallahu ta'ala anhu, wakati wa mtume tulikuwa tunaposibiwa na ukame, yeye ndiye ambaye anatuombea mvua, hayupo mtume, wewe tuombee. Kwa hiyo hili halibaki tu kwenye salatul istisqa, bali maana yake ni kwamba aliye hai ambaye tunamdhania kuwa ni mtu wa kheri tunaweza kumwambia atuombee, japo si jambo ambalo linatakiwa lienee kwa namna hiyo mpaka wengine wakalifanya kuwa ni fursa kwamba sisi ni masharifu, dua zetu zinajibiwa, kwa hiyo mwenye tatizo lake aje tumuombee, na gharama ya dua inategemea na ukubwa wa tatizo. Kama unataka mtoto mmoja tu gharama yake ni hii, lakini kama unataka dua ya kuombewa upate pacha, gharama yake ni kubwa kidogo. Yani vitu vinapangwa, utafikiri huyu anayepanga ndiye mfanyaji. Hata hao ambao walikuwa kweli dua zao zinakubaliwa hawakuwa wanafanya hivi vitu. Kina Uwais al-Qarni rahimahullahu ta'ala, Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anamtafuta huyu bwana kila unapokuja msafara kutoka Yaman, afikum Uwais, jamani Uwais yumo hapa? Watu wanamwambia hayumo. Siku hiyo akaja bana Uwais, wewe ndio Uwais? Eh, ndio mimi. Nini tena Umar? Niombee dua. Kulikoni? Mtume kasema wewe ni mtu mwema, dua yako inakubaliwa, ni mwema kwa wazazi wako, mama yako. Akamwombea dua, lakini Uwais akasema hii sasa itakuwa hatari. Kama hili kalifanya Umar, huenda watu wakafunga msafara kuja kwangu. Ameenda, alipoenda wakati wa kurudi akajibadilisha, yani asijulikane kwamba ndio yeye, kuepuka hiyo zahma. Lakini leo kuna watu ukiangalia ibada zao, matatizo, wajanja wajanja Mission Town, eti wao ndo wanawaombea watu dua. Jamani, kesho tuna dua kubwa, kila mtu aje na ndizi. Kwa hiyo kuna dua inaitwa dua ya nini? Sijui wanafanyaje kwenye hiyo ndizi, lakini huu ni utapeli fauka ya utapeli. Nasalullah salama. Kwa hiyo ili haya tuyajue kwamba ni mabaya, lazima tuwalee watoto wetu katika malezi na makuzi ya tauhid. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani. Hakika kukosa ilmu maafa yake jamani na majanga yake ni makubwa. Kuna vitu ukiwa na upeo kidogo tu unaona hivi vitu sivyo, lakini kwa wale ambao wamekosa elimu na misingi, hakika wanafanya vitu yani ukivisikia au ukiwaona unastaajabu kwamba hili linaweza likafanywa na mtu mwenye akili. Alhamdulillah, elimu inaendelea kusambazwa, watu wanaendelea kuelimika, lakini bado nguvu inatakiwa iongezwe zaidi katika kuitoa elimu kwenye jamii. Sasa hivi tuna vyombo mbalimbali vya kueneza elimu, ikiwa ni pamoja na TV, maredio, magazeti, makala mbalimbali zinaandikwa. Lakini irudi miaka 20 nyuma tu hapo. Miaka 20 Nyuma, jinsi Waislamu tulivyokuwa na hali taabani. Si mnazikumbuka zama hizo, mwanamke akijifungua akishamaliza 40 anapelekwa kwa wapi akatahirishwe? Kwa shekhe. Shekhe na shekhe anamwagia zile kata saba za kwanza, sijui zilikuwa saba au ngapi, lakini kuna kata kadhaa shekhe anamwagia, chota maji na kata. Mwanamke kakalia kigoda hapa na kanga moja ya kifuani, shekhe anamwagia huku ana manuzi yake ananuia, wanajua na nawaitu rafa alhadath alakbar, sijui alhaidha au nifas. Na mwanamke asipokwenda kutahirishwa na shekhe, mumewe hamkaribii, kwamba lazima uende kwa shekhe akakutahirishe. Na nafikiri inawezekana wakati huo pia kulikuwa na malipo, kwamba shekhe apewa mke wa mtu alafu apewa na hela pia, ndio walikuwa wanaitwa mashekhe hawa. Dhalika mablaghuhum min alilmi. Inawezekana na hao mashekhe walikuwa wanaamini kwamba hivyo ndio sawa. Inawezekana, sababu elimu za mwanzo kidogo kwa wazee wetu zilikuwa ni elimu za kukariri na kurithishana, wala hakuna muda wa kutafuta dalili. Mwalimu wetu alikuwa anafanya hivi na mimi nafanya hivi na mimi nitawafundisha hivi, lakini ni vitu vya ajabu. Sasa hivi vilikuwa vinafanywa na mashekhe. Kuna sijui mwanamke kutolewa kizuka, yule aliyekuwa kwenye eda ya kufiwa, inapomalizika eda yake, kuna shughuli pia ya kutolewa kizuka na mashekhe wanahudhuria na kisomo kinafanyika na mpunga unapigwa. Rabbi sallim. Jana nilikuwa naongea na sahibu wangu mmoja, ananiambia bana, maisha tuliokuwa tunaishi hapo mwanzo sijui ilikuwa maisha ya namna gani yani. Kweli tulikuwa tunapenda kusoma, lakini vitu tulivyokuwa tunafundishwa sijui tulikuwa tunafundishwa au tunapotoshwa. Anaambia kwa mfano mimi nimewahi kurudia hakika kadhaa. Kwa nini umerudia? Sema kwa sababu tulikuwa tunapewa masharti kwamba hakika inatakiwa yule mbuzi au kondoo achinjwe alfajiri kabla ya jua kuchomoza, na hiyo ni kuanzia baada alfajiri, huo muda huo uwahi kufanya kila kitu, kiasi ya kwamba kijua kinapanda hivi, wewe ushaika kisu pembeni, ushamaliza kile kuchuna, kukata utumbo kule, nyama kule. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea umekutwa na jua, inarudiwa hiyo. Tatizo la kwanza, na anasema nishazirudia kadhaa. Shida nyingine, ulikuwa ukivunja mfupa hata bahati mbaya, hiyo pia inarudiwa. Sasa anasema siku hiyo nishafanya hiyo moja, jua likachomoza, ikawa ndio kitoweo tena, sio hakika tena, inabidi nirudie. Nimeenda sokoni na tafuta mbuzi, nikaona kama vile nacheleweshwa, nikamwambia jamani, nipeni mbuzi wa hakika huyu, nataka niwae naye kabla jua halija chomoza. Watu wakanishangaa pale mjini. Sasa kaja mjini jua kuchomoza, huyu si hakika, kwani nyie hamjui kwamba anatakiwa achinjwe baada alfajiri na tumalize kuchinja kabla ya jua halijachomoza? Watu wakamshangaa. Akaanza kupata elimu na maarifa pole pole. Alhamdulillah, mwisho wa siku anasema anashangaa bana, tulipewa masharti magumu, mambo ya jua, mambo ya mifupa, kumbe vitu vyote hivyo hamna. Lakini anasema nahisi mwalimu wangu pia ulikuwa huo ndio ukomo wa elimu yake na maarifa yake. Kwa hiyo alhamdulillah, khairi inapatikana na watu wanaendelea kujifunza, lakini tuendelee kujifunza zaidi na zaidi na kuwafunza wale ambao tunahisi kile tutakachowapa angalau kinaweza kuwapa faida. Bid'a ya 204, alistighathatu bilmayit minhum kaqawlihim ya sayyidi fulan aghithni au insurni ala aduwi, kutaka msaada wale walio hai, kutaka msaada wa kutatuliwa matatizo kutoka kwa maiti. Alistighatha walisti'ana ni ibada zote hizi mbili. Alisti'ana ni ibada, walistighatha aidan ibada. Ikiwa ni ibada, ina maana anayefanyiwa ni Allah azza wa jalla. Alisti'ana ni kutaka msaada kwenye jambo ambalo unakwenda kulifanya. Alistighatha ni kutaka msaada kwenye mambo yaliyokuzonga, unataka utolewe kwenye huo mzongo. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaposibiwa na matatizo, wanapozongwa na matabu, pa kukimbilia ni kumwomba maiti.
Katika yale wanayosema, kwa mfano, ya sayyidi fulani, ewe bwana wangu fulani, anaambiwa maiti hayo, aghithni, nisaidie, nitatulie tatizo langu, au insurni ala adui, au ninusuru dhidi ya adui yangu. Haya jamani, ni ya kuombwa maiti haya, ha? Waman nasru illa min indillah, alaysa kadhalika? Nusra inatoka kwa Allah azza wa jalla peke yake. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam katika vita vya Badr, vita vya kwanza Waislamu wanapambana na maadui, katika vitu ambavyo vilimchukua muda mrefu ni pamoja na addu'a. Waislamu wanakwenda kupambana na adui panga kwa panga kwa mara ya kwanza, wakiwa watu 300 takriban na 10 na ngapi, 14. Inawezekana ndio Waislamu hao hao, labda utoe kina mama na watoto na labda wachache waliokuwa na dharura. Anainua mikono yake mpaka Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu anamuonea huruma, anasema Allahumma in tahlika hadhihi al-asaba falan tu'bada ba'da al-yawm, ya Allah, hiki kikosi leo kikiangamia sijui kama utaabudiwa tena. Hiki kikosi leo kikiangamia sijui kama utaabudiwa tena. Manake Allahumma ansurna, Allah tunusuru. Bwana Mtume anamuomba nani? Allah azza wa jalla. Kwa nini asingewaomba labda mitume wenzake waliomtangulia, ya Allah, kwa sharafu ya Mtume Ibrahim tunusuru, au. Idhan alistighatha bilmayit kabira min kabairi dhunub. Bid'a ya 205, i'tiqadu anna almayyita yatasarrafu fi al-umuri duna Allah ta'ala, kuitakidi baadhi ya watu kwamba maiti ana mamlaka ya kuyafanya mambo kinyume na Allah azza wa jalla, kutoa riziki, kuchukua roho, au kufanya hivi au kufanya vile, mambo ambayo ni kazi za Allah azza wa jalla. Baadhi ya watu wanazipeleka kazi hizo kwa maiti, itikadi ya kishirikina. Kadhalika miongoni mwa bid'a al-ukufu inda al-qabri wal-mujawaratu indahu, kuweka rago makaburini. Kuweka rago ndio maana ya maneno yote haya, kuweka rago makaburini, yani kukaa itikafu. Watu wanahamia kabisa kwenda makaburini siku 3, 4, 5, wiki, kama tulivyoona kwenye baadhi ya vipengele, kwa itikadi mbalimbali. Bid'a 207 al-khuruju min ziyarati al-maqabir allati yu'azzimunaha ala al-qahqara, kutoka makaburini ya wale wanaowaheshimu. Al-qahqara wanarudi hivi kinyume nyume, hawayapi mgongo kwenda kwenye kaburi la sharifu fulani, wakati unatoka unarudi hivi nyuma. Na kama tunavyoona hivi sasa, mtu anaposimama mbele ya kiongozi anayemheshimu, hata anapoambiwa nenda, ageuki tu pale pale, utaona anarudi nyuma hata hatua moja mbili, alafu ndo. Sasa haya yanafanywa kwa baadhi au na baadhi ya watu wanapokwenda kuwatembelea masharifu wao waliozikwa chini ya ardhi, wakati anatoka kwenye hilo kaburi anarudi kinyume nyume hivi, hataki kulipa kaburi mgongo. Kufanya hivyo ni bid'a. Kadhalika miongoni mwa bid'a qawlu ba'dhi almudarwishina alwafidina ila almudun likhusus ziyarati quburi man biha min alawliya wal amwat inda iradati alauba الرجوع ila biladihim. Kusema baadhi ya madarweshi, almudarwishini, madarweshi, si mnajua madarweshi wa kitariqa, inakuwa ni kama watu fulani hivi hamnazo, lakini wale wanazingatiwa kuwa ni watu waliofika huko kwa matarika, ni watu waliofika daraja fulani ya uchamungu, lakini ukimwangalia unahisi kama vile 9 wa 20, wenyewe wanasema kama 29 vile, yani kuna namba moja imekosekana. Madarweshi hao. Kwa hiyo baadhi ya madaruweshi wale ambao wanakwenda miji mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutembelea makaburi ya mawalii wanavyojua wao, wanapotaka kurudi katika miji yao utasikia al-Fatiha li jamii sukan hadhihi albalda sayyidi fulan wa sayyidi fulan. Haya, Fatiha iwe zawadi kwa wakazi wa miji hii, bwana fulani na bwana fulani Wayusamihim wayatawajjahu ilayhim wayushiru wayamsah wajhahu, wanataja kwa majina na kama yuko pale anamwelekea, anamfuta uso wake. Ni kama vile kwamba tunaacha baraka zetu hapa. Al-Fatiha li jami'i sukkan hadhihi albalda. Hii Al-Fatiha sijui ilifanyaje, jinsi inavyotumika vibaya, sijui huwa wanakusudia nini. Mara nyingi tunasikia kwenye shughuli mbalimbali panapokuwa na wazee wazee wale wakale, kabla ya kuanza shughuli Al-Fatiha, ufunguzi, watu wanafungua shughuli, mwisho wa shughuli Al-Fatiha. Sasa sijui tunafungua tena au tunafunga, japo hakuna utaratibu wa kufungua shughuli kwa Al-Fatiha wala kufunga shughuli kwa Al-Fatiha, kwamba inasoma hiyo alhamdu yote. Unaweza kusema alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd, mnaanza mambo, kwa sababu kweli kullu amrin dhi balin la yubda fihi bismillah fahuwa aqta. Inapendeza mambo ya kheri watu waanze na kumtaja Allah azza wa jalla, lakini sio kwa utaratibu huu wa Al-Fatiha. Jamani, fuatilieni fuatilieni mjue siri ya hii Al-Fatiha na haya matumizi jinsi yalivyo, lakini iwe itakavyokuwa, si mambo tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bid'a ya 209, qawluhum assalamu alayka ya wali Allah. Al-Fatihatu ziyadatan fi sharaf an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal arba'ati al-aqtab wal anjab wal autad wa hamalat al-kitab wal aghwath wa ashab as-silsila wa ashab at-ta'rif wal mudarrikin بالكون وسائر أولياء الله على العموم كافة جمعا يا حي يا قيوم. ويقرأ الفاتحة ويمسح وجهه بيديه وينصرف بظهره. Makaburini wanasema haya maneno, assalamu alayka ya wali Allah, الفاتحة زيادة في شرف النبي صلى الله عليه وآله وسلم والأربعة الأقطاب والأنجاب والأوتاد. Hivi ni vyeo wamepeana hivi, al-aqtab wal-anjab wal-autad, vyeo vya kitariqa hivi. وحملة الكتاب والأغواث وأصحاب السلسلة وأصحاب التعريف والمدركين بالكون وسائر أولياء الله على العموم كافة جميعا يا حي يا قيوم. Wanasema haya maneno alafu ويقرأ الفاتحة, kisha baada ya hapo mtu anasoma suratul Fatiha, wayamsahu wajhahu biyadayhi, anapangusa uso wake kwa mikono yake, wayansarifu bidhahrihi yarji'u alqahqara, alafu anarudi kinyume nyume kutoka pale makaburini. Na hii mambo ya maji ya mdimu, maji ya mdimu hii, kuna baadhi ya watu wana sunna mpaka leo, lakini maji ya mdimu wayapenda kweli kweli. Si mnajua maji ya mdimu? Maji ya mdimu, maji ya mdimu, ule mchezo watoto walikuwa wanacheza, saga saga, finika funua, maji ya mdimu. Sasa kwenye dua hakuna maji ya mdimu jamani. Hata kama utainua mikono khalas, ukishamaliza kuomba hakuna kujipangusa. Ina maana ukijipangusa ndio dua yote inaishia hapo kwenye paji la uso au? Maji ya mdimu hakuna kwenye dua. Aidan katika bid'a wa raf'u alqabri wal bina'u alayhi, kuliinua kaburi na kulijengea. Taban hii iko wazi kwamba ni bid'a. 211 tawsiyatu bi an yubna ala qabrihi bina'an, ni kuacha wasia kwamba jamani, kaburi langu lijengewe. Mtu akiacha huo wasia ni wasia wa kizushi na haufanyiwi kazi, wasia batili huo. Kadhalika katika bid'a tajsisul qubur, kuyapaka rangi au chokaa makaburi. Katika bid'a naqshu ismi almayyit wa tarikhi mautihi ala alqabr, hili tunaifanya sana, kuchonga jina la maiti na tarikh ya kifo chake hapo kwenye kaburi. Kaburi la muhashamu fulani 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 alikufa tarehe, kaburi la shekhe fulani fulani aliyekuwa mufti sehemu fulani alikufa tarehe, kazaliwa tarehe hii na akafa tarehe ya. Sio mambo yetu jamani, akifa ashakufa huyo. Tilka ummatun qad khalat. Na sasa hivi maa alasaf, yani kuna sehemu wameandaa kabisa yale mabango wamenakshi, kama ni utakuta hapo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, juu kuna kialama cha mwezi na nyota, yameandaliwa maalum kwa ajili ya Waislamu. Kwa hiyo pale cha ziada linaongezwa jina tu la maiti, lakini vitu vyote vile wabashiri sabirina zipo pale, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah. Watu wanakwenda kununua jiwe lile linawekwa pale kaburini, utambulisho wa mzee. Jamani, tunayaona tukienda makaburini.
Japo mara nyingi wanaofanya ni wale Waislamu ambao hawako tayari kujifunza dini yao, wanakwenda tu kwa mazoea, kwa utamaduni, kwa kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Sisi tuna mipaka katika haya, kwa hiyo tufuate mipaka yetu na tuzingatie miko yetu, tusiwaige wengine, yani uigaji usiokuwa na maarifa. Kizuri tutachukua madamu hatuja katazwa, lakini kibaya tutawaachia wenyewe. Na katika mambo ya ibada tumefundishwa kila kitu, min al-alif ila al-ya. Kadhalika miongoni mwa bid'a bina'u al-masajid wal mashahid ala al-qubur wal athar, kujenga misikiti juu ya makaburi. Kadhalika itikhadhu al-maqabiri masajida bisalati alaiha wa indaha, kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti kwa kuswali juu yake au kuswali maeneo ya makaburini. Katika bid'a dafnu almayyit fi almasjid au bina'u masjidin alayhi, kumzika maiti msikitini au kujenga msikiti juu ya kaburi ni bid'a. Kadhalika katika bid'a istiqbalu alqabri fi salati ma'a istidbari alkaaba, hii kali sasa, kulielekea kaburi wakati wa kuswali, wakati ambao alkaaba iko nyuma, yani kama kaburi liko huku, mtu anaswali anaelekea kwenye kaburi, Kaaba au qibla amekipa mgongo, bimaana kaburi la sharifu wake lina thamani zaidi kuliko maelekezo ya mtume ya kuielekea al-Kaaba. Katika bid'a ni itikhadhu al-quburi idan, kuyafanya makaburi kuwa ni idi. Watikhadhuhu idan kama tulivyoeleza ni ile kuwa na ziara zilizoratibiwa kwamba labda kila idi au kila mwezi hakadha. Fi'lu dhalika bid'a, kufanya hivyo ni bid'a. Ta'liqu qindil ala alqabri liyatuhu fayazuruhu, kuweka kandili juu ya kaburi ili watu waende kaburini wakazuru kaburi. Taa, kuna makaburi unakuta taa zinaning'inia pale, bid'a. Kadhalika nadhru az-zaiti wash-sham'i li israj qabrin au jabalin au shajara, kuweka nadhiri kwamba jamani, yeye nikifa juu ya kaburi langu pawashwe hapa mshumaa, au ukae kwenye jabali karibu na kaburi au juu ya mti. Kwa hiyo naweka hii nadhiri na itekelezwe hii nadhiri. Hapana, hii si nadhiri ya kutekeleza, bid'a kufanya hivyo. Qasdu ahli almadinati ziyarat alqabr an-nabi kullama dakhalu almasjida au kharaju minhu. Sasa wakazi wa mji wa Madina kulikusudia kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam kila wanapoingia msikitini au kila wanapotoka. Mwendelezo huo pia ni bid'a, mara moja moja bila ya utaratibu wa kudumu, laysa fihi bas. Lakini wewe ukiswali hutoki mpaka pite kwenye kaburi la Mtume umsalimie, au kila unapoingia. Kwa hiyo unajiwekea utaratibu ambao ni kinyume na utaratibu. Bid'a ya 222 as-safaru li ziyarati qabrihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kufunga safari kwa ajili ya kwenda kutembelea kaburi la Mtume. Fi'lu dhalika bid'a, haifai kufunga safari kwa ajili tu ya kwenda kulitembelea kaburi la Mtume, haifai, haramu. Inafaa kwenda Madina, lakini sio kwa lengo la kuzuru kaburi la Mtume. Ukishafika utalizuru, lakini lengo la safari sio hilo, sababu Mtume unamswalia popote ulipo na hiyo swala yako itamfikia. Kwa hiyo kufunga safari khisisan kulitembelea kaburi la Mtume bid'a. Kadhalika miongoni mwa bid'a ziyaratuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi shahri Rajab, kumtembelea Mtume katika mwezi wa Rajab kwa maalum kwamba mwezi wa Rajab ukimtembelea Mtume au kaburi lake kuna fadhila, bid'a. التوجه إلى جهة القبر الشريف عند دخول المسجد والقيام فيه بعيدا عن القبر بغاية الخشوع واضعا يمينه على يساره كأنه في الصلاة. Kufanya hivyo ni bid'a, yani kulielekea kaburi la Mtume wakati wa kuingia msikitini na kusimama mbali kidogo na kaburi kwa unyenyekevu, mtu akiwa ameweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto kama vile yuko kwenye swala. Yani anapoingia msikitini kabla ya kufanya chochote analielekea kaburi la Mtume, alafu anaweka mikono yake hivi mpole, katulia, ni kama vile kuna vitu anaomba. Bid'a.
Sualuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam alistighfar. Katika bid'a vile vile ni kumuomba Bwana Mtume msamaha. Ewe Mtume nisamehe. Akusamehe tena Mtume? Anayeomba maghfira ni Allah azza wa jalla. Wa qira'atu aya walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul. Alafu anazidisha chumvi kwa kuisoma aya hii. Katika bid'a 226 at-tawassulu bihi sallallahu alaihi wasallam, kutawassal kwa Mtume. Allah nakuomba kwa jaha na heshima ya Mtume. Hapana, inafaa kutawassal kwa kumwamini. Hiyo ni tawassul al-mashru'. Yani Allah nakuomba kwa kumwamini mkwangu Mtume. Al-iman laysa bihi bas, sababu al-iman ni al-amalu salih, yani kuamini ni katika matendo mema, na inafaa kutawassal kwa matendo mema. Katika bid'a vile vile al-iqsamu bihi ala Allah ta'ala, kuwapa kwa kupitia Mtume haifai. Alistighathatu bihi min duni Allah ta'ala, kumuomba Mtume akuondolee matatizo kinyume na Allah haifai. Qat'uhum shu'urahum wa ramyuha fi al-qindil al-kabir al-qarib min at-turbati an-nabawiyya. Katika bid'a ni baadhi ya watu kukata nywele zao kidogo na kuzirusha kwenye ile kandili kubwa pale iliyopo karibu na kaburi la Mtume. Sijui kwa nia gani kwamba mtu anakata nywele zile anarusha kule, anajua nywele zangu zikishafika pale basi ya mimi khalas, peponi moja kwa moja. Bid'a. Kadhalika miongoni mwa bid'a tamassuhu bilqabri sharif, ni kujifutafuta na kugaragara pale kwenye kaburi la Mtume, hata kwenye ukuta tu. Na taban yote haya yanayofanywa jamani, au yanayoelezwa yanafanywa kule, kuna watu wanafanya, pamoja na kuwa serikali iko macho na imeweka walinzi, wakiona tu mtu anafanya vitu vya ajabu ajabu, basi unasikia pita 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 pita, mnaharakishwa. Tofauti na hivyo hali ingekuwa si hali. Takbiluhu, kulibusu, bid'a. At-tawafu bihi, kulifanyia tawaf, bid'a, ijapokuwa hivi sasa ni muhali kufanya hivyo. Ilsaqul batni wadh-dhahri bijidari al-qabri sharifi, kushikanisha tumbo na mgongo na ukuta uliozunguka kaburi la Mtume. Mtu anagaragara kwa mgongo hivi, tutasema mbuzi anajikuna, au kwa tumbo, anahisi hapa nikigaragara hivi nitaondoka na baraka kwenye kaburi la Mtume. Katika bid'a vile vile wad'u al-yadi ala shubaki hujrati al-qabri sharif, kuweka mkono kwenye dirisha la chumba ambacho ndani yake kuna kaburi la Mtume. Wahalifu ahadihim bidhalika biqawlihi, na wengine huwapa wakiwa wanafanya hivyo kwa kusema wa haqqi alladhi wada'ta yadaka ala shubakihi wa qulta ash-shafa'ata ya rasul Allah. Wengine wanaapa kwa kusema wa haqqi alladhi wada'ta yadaka ala shubakihi, labda naapa kwa haki ya yule ambaye umeweka mkono wake au mkono wako juu ya dirisha lake, yani anamwapia Mtume. Au wengine wanasema shafaata ya Rasulullah, tunakuomba shafaa ewe Mtume wa Allah. Haombi hivyo shafaa Mtume wa Allah. Ameahidi kwamba kuna watu wakifanya baadhi ya vitu nitawaombea shafaa siku ya Kiyama, mfano kuitikia dua baada ya adhana, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salati al-qa'ima, mpaka mwisho. Mtu atakayefanya hivyo ataingia katika wale watakaoombewa shafaa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwenda pale kaburini kwamba shafaata ya Rasulullah, ya Rasulullah usinisahau na mimi niombee siku hiyo ya Kiyama, bid'a. Bid'a ya 235, italatu alqiyam inda alqabri an-nabawi liddu'a li nafsihi mustaqbilan alhujra, kurefusha kisimamo kwenye kaburi la Mtume, eti mtu anafanya hivyo akiwa anajiombea, ile hali ameelekea kaburi la Mtume, jimaana kibula kitakuwa nyuma yake, yeye atakuwa amelielekea kaburi. Bid'a, na haya tuliyazungumza kwa mapana. Bid'a ya 236, taqarrubuhum ila Allah bi akli at-tamri as-sayhani fi ar-rawdati ash-sharifa baina al-qabri wal-minbar, watu kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla kwa kula aina fulani ya tende hiyo as-sayhani, fi ar-rawdati ash-sharifa baina al-qabri wal-minbar.
Kwenye yale maeneo Ar-Rawda inaitwa Ar-Rawda Sharifa, baina ya kaburi taban, baina ya nyumba ya Mtume na mimbar. Ile sehemu Mtume kasema ni bustani katika mabustani ya pepo, ni sehemu nyeti sana ile, Masha Allah. Kwa hiyo wengine wanaingia pale na tende zao, aina fulani ya tende wanakula, kwamba tunakula hizi tende peponi na tunajikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla kwa ulaji wa aina hii ya tende. Ijtimau au alijtimau inda qabri nabii sallallahu alaihi wasallam liqiraati khatma wa inshadi qasaida, kukusanyika kwenye kaburi la Mtume, watu wanasoma khitma, wanahitimisha pale kisomo na wanaimba kasida mbalimbali. Mambo ya kitarika haya yote ni bid'a. Bid'a ya 238, alistisqa'u bilkashfi an qabri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam au ghairihi min al-anbiya'i was-salihin. Alistisqa'u bilkashfi an qabri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani kuna baadhi hata wakihitajia mvua wanakwenda kuiomba kwenye kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam. Labda kuna sehemu wanakwenda kufungua kwamba ya Rasulullah, huko hali ngumu, mvua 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 baba. Wanakwenda kufungua kisehemu hivi, alistisqa'u bilkashfi an qabri nabii au ghairi min al-anbiya'i was-salihin, kwenda kufungua kaburi alafu wanatoa mashtaka yao. Na kuna hadithi zimetupokelewa katika hili, lakini ni hadithi mbovu. Na katika zile zinazoelezewa ni hadithi aliyoipokea Abu al-Jawza Aus ibn Abdullah, anasema watu wa Madina walisibiwa na ukame mkali sana, wakaenda kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Bi Aisha akamwambia, kaliangalieni kaburi la Mtume, alafu tengenezeni mwanya ila samaa, yani pasiwe na kizuizi kuanzia Mtume kwenda mbinguni, yani kwa juu kule tengenezeni kama vile kitundu. Basi wakaenda wakatengeneza, ikanyesha mvua kubwa sana, mimea ikamea, ngamia wakala wakanenepa, yani mpaka huo mwaka ukaitwa amal fatqi, yani ngamia walinenepa wakajaa mafuta, mashallah. Hili tukio sio sahihi, lipo linasimuliwa na inasemwa kuwa ni maneno ya Mtume lakini au ni maneno ya Bi Aisha, lakini si sahihi, habari hii haijathibiti. Katika bid'a ambayo ni nambari 239, irsalu riqa'i fiha alhawaiju ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kutuma vimemo kwenda kwa Mtume watu wakiwa wameandika haja zao mbalimbali. Mtu anaandika karatasi, ya Rasulullah, hali tete, biashara haziendi, anakunja kunja, alafu kinatupiwa kwenye kaburi la Bwana Mtume Muhammad au popote kitakapoangukia, ili mradi tu ndio huko huko kwenye kaburi la Mtume. Yani matatizo haya jamani, na watu wanayafanya haya. Allah tunusuru. Bid'a ya 240, qawlu ba'dihim innahu yanbaghi alla yudhkara hawaijahu wa maghfirata dhunubihi bilisanihi inda ziyarati qabri an-nabi alayhi salatu wassalam li'annahu a'lamu minhu bihawaijihi wa masalihihi. Na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema, unapolitembelea kaburi la Mtume wala usipate muda wa kutaja matatizo yako, na hili na hili na lile. Bwana Mtume anajua kila kitu, akikuona tu anajua huyu ana tatizo 1 2 3 4 5. Kwa hiyo sema tu kwa ujumla, ewe Mtume wa Allah, matatizo yangu yashughulikie. Yeye anajua matatizo yako. Hii bidaa nyingine tena, balaa nyingine kubwa. Kutaja matatizo hakufai, lakini hawa anasema usitaje kwa sababu yeye anajua matatizo yako. Allah mwenyewe anajua matatizo yetu, lakini tunamuomba, si ndio? Sababu kumuomba ni ibada, pamoja na kuwa anajua matatizo yetu, lakini ametokea utaratibu wa kumuomba. Bid'a ya 241 ambayo ni ndiyo bid'a anayohitimisha nayo shekhe, qawluhu la farqa baina mautihi sallallahu alayhi wasallam wa hayatihi fi mushahadatihi li ummati wa ma'rifatihi bi ahwalihim wa niyatihim wa tahassuratihim wa khawatirihim. Kusema baadhi yao kwamba hakuna tofauti Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa hai na baada ya kufa hakuna tofauti. Katika nini? Katika kuona umma wake na kujua hali zao na nia zao, mawazo yao, majuto yao, tabu zao, shida zao, sawa tu yani. Bwana Mtume anajua kila kitu. Alipokuwa hai si alikuwa anaona masahaba anawauliza mnaendeleaje jamani, pakoje, kuna shida gani? Lakini anasema amekufa, lakini haya bado anayajua. Tafsiri yake ni kwamba yani Bwana Mtume anajua hata changamoto tunazozipitia sisi. Anajua hapa Kirika dhamira yetu ilikuwa tujenge gorofa, lakini kuna sehemu tumekwama, tuna msikiti tu wa chini. Anajua. Hakunaga mtume wa hivyo. Ndio maana siku ya Kiyama kuna watu watakuwa wanakwenda kunywa katika haudh, bwawa lile la Mtume, watazuiwa. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam atasema, jamani, umma wangu hao. Ataambiwa hapana, hujui nini walifanya baada yako. Innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, hujui nini walifanya baada yako, hujui nini walifanya baada yako. Sasa hapa wanasema Mtume anaendelea kujua yale ambayo mambo au mambo ambayo watu wanayafanya, changamoto ambazo watu wanazipitia. Qala Sheikh al-Islam fi ar-radd ala al-Bakri, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema wa minhum man yadhunnu anna ar-rasul aw ash-shaykh ya'lamu dhunubahu wa hawaijahu wa in lam yadhkurha wa annahu yaqdiru ala ghufraniha wa qada'i hawaiji wa yaqdiru ala ma yaqdiru Allah wa ya'lamu ma ya'lamu Allah wa haula'i qad ra'aytuhum wa sami'tu hadha minhum wa minhum shuyukhun yuqtada bihim wa muftun wa qusat wa mudarrisun au qudat, wallahu almusta'an wala hawla wala quwwata illa billah. Sheikh al-Islam anasema wapo baadhi ya hao watu wa tariqa na masufi wanaodhani kwamba Mtume alayhi salatu wasalam au shekhe anajua madhambi yake, mahitajio yake, hata kama hajayataja, na anaweza kumsamehe na kukidhi mahitajio yake, na anaweza kuyafanya yale ambayo Allah hawezi kuyafanya. Yani wamewapandisha wanadamu daraja za juu ya Allah, zaidi ya Allah yani, na kwamba wanajua yale mambo ambayo Allah hayajui. Sheikh anasema haulai qad raaituhum wa sami'tu hadha minhum, na hawa watu nimewaona na nimewasikia wakielezea hizi itikadi zao batili. Na miongoni mwao wamo mashekhe ambao wanaigwa, mamufti, makadhi, walimu. Allah tunusuru. Fala hawla wala quwwata illa billah. Qala rahimahullah wa hadha akhiru ma tayassara jam'uhu min bid'i aljanaiz wa bihi yatimmu alkitab. Na hapa ni mwisho wa yale ambayo Allah amenifanyia sahali katika kuyakusanya miongoni mwa mambo yaliyozushwa kwenye mazishi. Wa bihi, na kwa nukta hii, yatimu alkitab, ndio tumefika ukomo wa kitabu. Walhamdulillahi ala tawfiqi wa as'aluhu ta'ala almazida min fadlihi, dua yake anaiomba hiyo, wa an yarzuqani mahabbata liqa'ihi inda mufaraqati hadhihi ad-dunya al-faniya ila ad-dar al-abadiyya al-khalida ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Nasi tunamwomba Allah azza wa jalla kwa taufiki yake aturuzuku kupenda kukutana naye pale tunapoiaga dunia kuelekea akhira, atuweke pamoja na mitume, waja wema, mashahidi. Hakika hao ndio marafiki wazuri. Allah aturuzuku mwisho mwema, atukutanishe na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi jannatihi jannati an-na'im. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tunimaliza kitabu leo, AHKAMUL~JANAAIZ wa Bid'uha. Ni safari ndefu kidogo iliyopita changamoto kadha wa kadha, lakini kikubwa kama tumemaliza kujifunza haya, kinachobaki kwetu ni kuyafanyia kazi yale tuliyo Jifunza katika maisha yetu, lakini kadhalika tuende zaidi ya hapo kuwafunza wengine ambao tunahisi wanahitajia haya maarifa na wanahitajia hii elimu. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.